Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika mwanzo wa taarifa hizi tumekueleza kuhusiana na kauli za upande wa NASA pamoja na Jubilee kufuatia kile kikao ambacho walikuwa ama vikao ambavyo walikuwa navyo pamoja na IEBC. Hivi sasa tunaungana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu Shadrack Miti ambaye alikuwa katika eneo la Bomas akifuatilia taarifa hiyo. Miti, tumepata kauli ya NASA na pia kauli ya Jubilee. Je, IEBC kwa upande wao wanahisi kuwa vikao vya leo vimefana?
Naam, Mashirima, ni kwamba IEBC kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema kwamba wao wamo katika mpangilio sawasawa kuhakikisha kwamba marudio ya uchaguzi inafanyika kwa njia inayostahili na kwamba tayari wamekwisha piga hatua kadhaa kuhakikisha kwamba Oktoba tarehe 26 itakuwa siku ya kufana katika marudio ya uchaguzi. Na mojawapo mambo ambayo wameangazia ni kwamba tayari wamekwisha wasiliana na kampuni ya Safaricom ambayo ni mojawapo ya kampuni ambazo zinahusika pakubwa zaidi katika upeperushaji wa matokeo ya kura za urais kuhakikisha kwamba masuala yaliyoibuka katika kura za Agosti 8 hatarejelewa. Na vile vile wao na mwenyekiti huyo amesema kwamba kumbuka zipo zile sheria ambazo zimewasilishwa kwa njia ya mswada bungeni na chama cha Jubilee na ambacho sheria ambazo kauli zilianza kupokelewa kutoka kwa wananchi leo hii. Na kwa hivyo mwenyekiti huyo amesema kwamba katika siku chache zijazo watakuwa wakiwasilisha mapendekezo yao kwenye kamati maalum ya bunge ili kuelezea msimamo wao na namna wanavyohisi. Na kwa hivyo kwa jumla wamesema kwamba ndio mkutano ulikuwepo, lakini namna alivyoongeza ni kwamba wao japo wao pande zote za NASA na Jubilee wametoa kauli zao, lakini wao wanachozingatia sana ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha kwamba siku 60 haziishi kabla ya uchaguzi wa kurejelewa. Mashirima.
Pia kuhusiana kutokana na NASA wanasema kuwa masharti yao hayajazingatiwa. Je, IEBC wanasemaje kuhusiana na jinsi ambavyo watayashughulikia haya masharti 12 ambayo NASA ilikuwa imetoa?
Na Mashirima, tunapozungumza hivi tayari kipo kikao kinachoendelea baina ya wawakilishi wa NASA na makamishina wawili kutoka upande wa IEBC. Kumbuka nyakati za mchana walipokuwa wakikutana, wananasa walituambia kwamba ilikuwa imekubaliana kwenye mkutano wao kwamba waunde kamati maalum itakayohusisha upande wa NASA na upande wa IEBC ili kuweza kuangazia masuala ambayo NASA umeibua kwa kina. Na kwa hivyo hatujui kama kweli mazungumzo hayo ambayo inaendelea saa hizi yataweza kukamilisha mambo haya ili waweze kuafikiana ama itaendelea hadi kesho, lakini kile tunajua kwa sasa hivi kipo kikao kinaendelea katika ukumbi wa Bomas, kikiongozwa na miongoni mwao James Orengo ambaye ni wakili wa NASA na baadhi ya wawakilishi vilevile kutoka upande wa IEBC wakiwemo wataalamu. Na kumbuka mojawapo ya masuala ambayo NASA imekuwa ikibua ni teknolojia inayotumika katika kupeperusha na kujumuisha matokeo ya kura na vilevile msingi ambao umewekwa, na kwa hivyo haswa lile swala la kampuni ya OT Morpho Safran ambayo wanasema mambo mengi ambayo yalitokea katika utata ulioshuhudiwa mnamo Agosti 8 yalitokana na kwa kampuni hiyo kutokuwa mzingativu katika utendakazi wake. Na kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanajadiliwa usiku, na kwa hivyo labda kufika kesho, Mashirima, tutakuwa tumejua ni yapi yalijadiliwa na ni upi mwafaka uliafikiwa na ni yapi makubaliano yatakuwepo kati ya IEBC na wananasa.
Miti, kama nimekupata vizuri, umesema kuwa IEBC pia itakuwa inafika mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na sheria kuhusu yale mabadiliko katika sheria za uchaguzi. Je, tunatarajia watatoa kauli gani kuhusiana na mabadiliko hayo?
Kumbuka siku juma lililopita kwenye mkutano uliotibuka, kumbuka palikuwepo na mkutano kati ya IEBC, NASA na Jubilee na kisha ukatibuka. Lakini alipoulizwa kuhusu hilo swala la sheria ambazo zinapendekezwa na Jubilee, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alidokeza kwamba wao wakiwa IEBC hawahitaji sheria zingine pia ili kufanikisha marudio ya uchaguzi. Na kwa hivyo tunajua mojawapo ya mambo ambayo watakuwa wakiwasilisha kwa kamati hiyo maalum itakuwa kupinga uwepo wa sheria hizo, Alisema japo hawana uwezo wa kuzuia bunge na wabunge kufanya kazi yao kwa sababu utunzi wa sheria ni majukumu ya bunge. Wao walisema ombi lao ni kwamba hata kama watabuni hizo sheria zisivuruge mpangilio uliopo wa kuhakikisha kwamba marudio ya kura za urais yanafanyika mnamo Oktoba 26. Na kwa hivyo tunajua mojawapo ya mambo ambayo huenda wakaibua ama wakaelezea kamati hiyo maalum ni kuwasihi wabunge kwamba hata katika utendakazi wao wajaribu zaidi ili wasivuruge na kuhitilafiana na mpangilio ambao tayari IEBC imewekwa ili kuhakikisha kwamba upo ufanisi katika marudio ya kura hizo za urais. Mashirima.
Naam, asante sana Shadrack Miti hapo kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi akiwa anatueleza kuhusiana na kauli ya IEBC kufuatia vile vikao ambavyo wameweza kuwa navyo kutoka kwa upande wa NASA na pia.